Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni Mungu pia. Mungu ni mmoja, amegawanyika katika nafsi tatu, sehemu tatu. Anajulikana kama Baba, anajulikana kama Mwana, anajulikana kama Roho Mtakatifu. Hizi nafasi nyingine ni katika utendaji kazi wake. Ni sawa sawa na leo hii tunaposema Roho Mtakatifu au seven spirits, manifestation of seven spirits.
Zile roho saba, udhihirisho wa roho saba
Unaposoma maandiko katika Isaya sura ile ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, inazungumzia juu ya roho saba pale: roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya shauri jema, roho ya Bwana, roho ya imani. Halo? Lakini je, kuna roho hizo saba? Ni Roho Mtakatifu mmoja, ila tunazungumzia utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu anatenda kazi katika hekima, katika ushauri. Manake unapoona kuna namna ya ushauri, yani Roho Mungu anaweza akakupa mafuta au uwezo, ability ya wewe kuweza kushauri. Yani unapomshauri mtu kitu inakuwa ni perfect, Mungu amehusika. Kwa nini? Is the spirit of counseling within you.
ni roho ya ushauri ndani yako,
Roho ya ushauri unayo wewe. Kuna roho ya imani.
the spirit of faith.
Ni Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye anajidhihirisha katika hayo nini maeneo.
It is the same Holy Spirit who reveals in these areas.
Ndivyo alivyo Mungu.
The same way with God.
Mungu ni mmoja, ila alijidhihirisha kama mwana wa Mungu alipokuja duniani. Halo.
Hello.
Hello.
Kabla hajaja duniani alikuwa mbinguni. Na mbinguni walikuwa wamjui kama Mungu, walikuwa wanamjua kama neno. Maandiko yanasema katika Yohana kuanzia mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, hapo mwanzo palikuwa na neno.
Neno.
Maanake katika kuanzia mwanzo watu hawakujua juu ya Mungu, walijua juu ya habari ya nani? Ya neno. Duniani ndipo watu wakawa wanajua Mungu, ila mbinguni walikuwa hawajui nini? Mungu. Halo. Kwa
Hello.
Hello.
alipokuwa mbinguni alikuwa Mungu, ila alipokuja duniani akawa ni mwana wa Mungu. Lakini wakati huo alipokuwa ni mwana wa Mungu, bado alikuwa anaweza kufanya kazi kama baba, bado alikuwa anaweza kufanya kazi kama mwana. Ndio maana tunaposoma maandiko, ukisoma Yohana sura ile ya 14 mstari wa 15 na kuendelea, kuanzia mstari wa 7, tuonyeshe Baba. Halo, tuonyeshe. Akawaambia nimekuwapo. Sasa angalia, anaulizwa mwana, afu anasema nimekuwapo nanyi siku zote. Maanake baba anajiintroduce, nimekuwepo nanyi siku zote, usinijue Filipo? Maanake here I'm talking as a father.
Nazungumza kama baba.
Oh yes.
Baba ndani ya mwana.
The Father in the Son.
Maanake mwana wa Mungu, Mungu yuko ndani yake.
The Son of God, God is in him.
Ndio maana hata leo hii kitendo cha Mungu kuwa ndani yetu sisi ni miungu pia. Mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikuja duniani kama mwana wa Mungu, na lazima kumkiri, umkiri kama mwana wa Mungu, ambalo Wayahudi walilikataa, walilipinga. Unaposema mimi ni mwana wa Mungu, Wayahudi wanalijua hilo. Ni sawa sana kusema kwamba wewe ni Mungu, kwa sababu wanajua Mungu alikuwa ndani ya mwana wa Mungu. Halo. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ndiye Mungu ambaye tutakapoenda mbinguni hatutatafuta kwamba Mungu yuko wapi, tutamuona Yesu Kristo ambaye alisulubiwa msalabani.
Hello. Hallelujah.